Yesu makofi mazuri.
Music.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mbona wengine mko mbali? Eh? Songee karibu. Amen.
Amen.
Shika mkono jirani, mwambie songea karibu.
Songea karibu.
Songea karibu.
Amen.
Amen.
Nataka kumpandisha mtumishi wa Mungu Dickson Nyamawi.
Amen.
Lakini kabla kumpandisha niite mke wangu.
Amen.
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 Kama mtu ameoa alafu hakuja na bibi yake, muulize umemwachia nani?
Umemwachia nani?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mke wangu mzuri, karibu.
Amen.
Sioni mwingine mimi, ni yeye peke yake.
Kabisa.
Amen.
Haya, njoo. Nawanya siku mwenga Yesu andakuza.
Ayaye. Siku mwenga Yesu andakuza,
fuhale usiwende zulu.
Nawanya siku mwenga Yesu andakuza.
Ayaye. Siku mwenga Yesu andakuza, fuhale usiwende zulu.
Ala hajui kupiga piano. Nawanya siku mwenga Yesu andakuza.
Ayaye. Siku mwenga Yesu andakuza, wale usiwende zulu.
Nawanya siku mwenga Yesu andakuza.
Ayaye. Siku mwenga Yesu andakuza, wale usiwende zulu.
Nawanya siku mwenga Yesu andakuza.
Ayaye. Siku mwenga Yesu andakuza, wale usiwende zulu.
Zulu kuna furaha ya milele.
Zulu kuna furaha ya milele.
Zulu kuna furaha ya milele.
Zulu kuna furaha.
Ya Yesu makofi.
Amen.
Hebu niambie nitapata wapi mzuri kama huyu?
Hakuna kabisa.
Haleluya.
Amen.
Karibu my sweetie. Mshuhudie Bwana kidogo salimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu niko mzima pamoja na mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia nashukuru kuona hapa toka juzi tuko sote mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo machache, Mungu abariki.
Amen. Na msimwangalie tumbo lake ni kushiba.
Amen. Amen.
Je, Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wakwako hawajashiba namna hiyo mshibishe.
Amen.
Kwani ni kushiba kupi? Si ni chakula.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nataka nimpandishe mtumishi wa Mungu Dickson Nyamawi. Changanya makofi yako anapofika hapa mbele. Mtumishi wa Mungu nampenda sana. Piga makofi ya nguvu.
Amen.
Makofi ya nguvu anapopanda kwa jukwaa. Makofi ya nguvu. Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimie mwenzako, mwambie Dickson amekusalimia.
Dickson amekusalimia.
Ni vizuri kuonana namna hii na kumshukuru Mungu pamoja.
Amen.
Nataka niimbe wimbo ambao unasema neo naba kuokoka. Leo nitaimba nyimbo mbili.
Amen.
Nitaimba nyimbo mbili leo. Na huu wimbo niliutunga si kwa ubaya. Mimi nalianza kusoma nikiwa na miaka 13, standard 1, na kwetu ndio wa kwanza kufika secondary level. Nishaishi kwa mganga miaka ya kuhesabu kabla kusoma. Kama ni shida huwezi kuniambia, zile zako nafikiri zaigiza. Kama ni kuaguliwa nishaaguliwa, kama ni kurogwa nisharogwa. Na kwa sababu hiyo nilisoma kuchelewa na nikamaliza 95. Hapo nilimaliza nikarudi nyumbani, lakini Mungu kageuza maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ninaposema neo na bahakuokoka nizunguluka vya kutosha. Ndio jana nikasema kama hujachoka na maovu usije. Usije kwa Yesu. Lakini mwanadamu yote aliyezaliwa na mwanamke lazima maovu yanamchosha. Njoo kwa Yesu usaidike. Alafu ya pili huenda nikaimba ya Kiswahili. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimeagiza mtu anisaidie kuchukua video kwa huu wimbo mmoja. Yachukua tayari hiyo. Yachukua hivyo. Hebu angalie vizuri. Nataka niimbe huu wimbo alafu tabadilishe wimbo wa pili. Huo huo Mulungu wa Jeri, huo huo ambao ulikuwa nimeweka hapo.
Kutafuta uzima.
Nipe, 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 nipe. Hizi nyimbo mnazijua, kwa nini msicheze na mimi?
Nizisumbuka vya kutosha duniani we, kutafuta uzima. Nizisumbuka vya kutosha duniani we, kutafuta uzima. Niliyomwamini Yesu napata ujeri na kumanya hakuna cha rahisi duniani, sutu bidii na kumwogopa Mulungu. Izimanya Mungu wa jeri ni uwe kunilongoza moyo wangu. Niliyomwamini Yesu napata ujeri na kumanya hakuna cha rahisi duniani, sutu bidii na kumwogopa Mulungu. Izimanya Mungu wa jeri ni uwe kunilongoza moyo wangu.
Roka wapi nduru ya Yesu jamani? Nibaha wokoke mwenehu kaenda gaganda goma gago.
Nionaba niokoke nizitangatanga vya kutosha duniani we, kutafuta uzima. Nionaba niokoke nizitangatanga vya kutosha duniani we, kutafuta uzima. Niliyomuenza Yesu napata ujeri na kumanya hakuna cha rahisi duniani, sutu bidii na kumwogopa Mulungu. Izimanya Mungu wa jeri ni uwe kunilongoza moyo wangu. Ela niliyomtua Yesu napata ujeri na kumanya hakuna cha rahisi duniani, sutu bidii na kumwogopa Mulungu. Izimanya Mungu wa jeri ni uwe kunilongoza moyo wangu.
Chihiko cha rais mwenehu ta shetani na yekenzi mtumuka hapia.
Nionaba kuokoka niteseka vya kutosha.
Itosha, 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 itosha.
Kutafuta uzima. Nionaba kuokoka niteseka vya kutosha duniani we, kutafuta uzima. Ela niliyomwamini Yesu nipata ujeri na kumanya hakuna cha rahisi duniani, sutu bidii na kumwogopa Mungu.
Haleluya.
Izimanya Mungu wa jeri ni uwe kunilongoza moyo wangu. Bino niliyomtua Yesu napata ujeri na kumanya hakuna cha rahisi duniani, sutu bidii na
Asifiwe.
Zimanya Mulungu wa jeri ni uwe.
Wakati tu nilipokuwa kabla sijazaliwa, wakamuingiza wazimu mamangu. Wachawi na wajua, siambiwi habari zao. Wakamtandika wazimu mamangu kabla sijazaliwa, lakini Mungu ni wa rehema, akasaidika. Na yale ambayo nimeyaona katika dunia hii ni makubwa mno, kwa sababu wakati kama mtu ana wazimu mahali popote pale anakuwa, mahali popote pale atakula na chochote atakula. Nataka niimbe wimbo unasema mzigo mzito. Ni ya nini ubebe mizigo mizito ndugu yangu? Ya nini ubebe mzigo mzito? Pombe ni mzigo mzito, sigara mzigo mzito, jaba mzigo mzito, utoro mzigo mzito, wizi mzigo mzito. Amizichenda la wanamba kazi bila hongo ama kazi bila newaze, kazi bila amba marigiza nawe. Kazi bila magendo. Yani kazi bila chitu hawa ambao unaweza kuchipata mbali na uro mshahara wako akosi kazi. Lakini uzifutwa ngai. Mzigo mzito. Nataka nitangaze huu wimbo tu alafu nishuke. Sikiliza maneno, sikiliza muziki, sikiliza kila kitu. Hizi nyimbo ni sauti zote ninaziimba, vyombo vyote nacheza, arrangements yote, kila kitu. I'm the producer, I'm the arranger, I'm the singer, I'm the hizo. Lakini ni kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusikize huu wimbo vizuri, kila kitu. Sina haya kukwambia. Sikiza sauti peke yake, lakini twende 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 twende. Tupatie sauti.
Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha.
Kalvari, Kalvari.
Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha.
Ipe sauti ndugu yangu. Kalvari,
Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha.
Kalvari. Alisema patie hizi za hapa. Wow.
Kazi, kazi, kazi ya kumkomboa mwanadamu, kazi ya kumtoa kwenye dhambi, amfanye kuwa mwenye haki, kazi ya kumuokoa mwanadamu kutokana na magonjwa ya dunia, kazi ya kubeba mizigo mizito inayomlemea maishani. Imekwisha, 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 Yesu alisema.
Tuimbe.
Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha. Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha. Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha. Alisema njooni kwangu nyote msumbukao kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Hata sasa bado anaita. Nyumba ndogo, ukahaba na ulevi ni mfano wa mizigo mizito. Majukumu nyumbani yatakushinda we, na heshima nyumbani utaikosa, na heshima mtaani utaikosa we. Kalvari, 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 alisema Yesu imekwisha. Alisema Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha. Kalvari, Alisema Yesu imekwisha. Tajulia mbele, tajulia mbele kaka, tajulia mbele dada, tajulia mbele mama. Wa ulevi ni mzigo mzito, ukahaba ni mzigo mzito, kuwa wizi ni mzigo mzito, na uongo ni mzigo mzito. Ukishindwa kubeba majukumu ya maisha yako ya duniani. Kalvari, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Kalvari, alisema Yesu imekwisha.
Kalvari,
Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha.
alisema Yesu imekwisha. Kalvari, Kalvari,
Kalvari, alisema Yesu imekwisha.
Mke wako atakapokutoroka na watoto watakapokudharau na kazini watakapokufuta, majirani watakapokutenga, tajulia mbele, tajulia mbele baba, kuwa nyumba ndogo ni mzigo mzito, kuwa ulevi ni mzigo mzito, kuwa wizi ni mzigo mzito, na uongo ni mzigo mzito. Ukishindwa kubeba majukumu ya maisha yako ya duniani. Kalvari, Kalvari, alisema Yesu imekwisha. Kalvari, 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 alisema Yesu imekwisha. Kalvari, imekwisha. Alisema Yesu imekwisha. Tajulia mbele, tajulia mbele baba, tajulia mbele mama, tajulia mbele dada. Mke wako atakapokutoroka na watoto watakapokudharau na kazini watakapokufuta, majirani watakapokutenga, utajulia mbele kuwa nyumba ndogo ni mzigo, kuwa ulevi ni mzigo mzito. Haya mambo ambayo naongea si uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya mambo ambayo nakwambia si uongo. Utajua wakati mambo yameharibika, lakini jua leo, mkubali Yesu leo, usaidike leo,
Amen. Ndio.
utaponya maisha yako ya baadaye.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wachawi ni ndugu zetu, si walevi ni ndugu zetu na baba zetu,
Amen.
si tuko nao, si tunayaona maisha yao.
Ndio.
Je, na wewe unataka kuwa kama hivyo?
Hapa.
Bwana Yesu akutende mema.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Asante sana. Huyu mtumishi wa Mungu nyimbo zake zina ujumbe direct. Amen.
Amen.
Kwa hivyo usikilize sana wakati nyimbo yake inaendelea, maana ina ujumbe wa direct. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kabla sijamleta jembe la Yesu, wangapi wanataka kufahamu mamangu mzazi?
Amen.
Asante sana. Haya mama, karibu. Karibu sana. Huku ni nyumbani.
Nimesomea hapa Roka Maweni Primary School, ilikuwa mtukutu na nikaachia darasa la 5. Nilikuwa nakojoa choo cha walimu. Amen.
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 Lakini Yesu akaniokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walimu walikuwa wanashangaa tu, walikuwa wananiita sikubali. Mama karibu. Yuko wapi mama? Atakuja baadaye. Anakuja? Hayuko. Haya, tumlete jembe la Yesu. Akishafika anakuja.
Amen.
Pigie mamangu makofi mazuri.
Amen. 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 Yes.
Asante sana.
Welcome.
Huyo ndiye ambaye alinilea kwa tumbo miezi 9. Nikamsumbua kwa tumbo, akaona heri anitoe, akanizaa. Njoo mama, nakuheshimu sana.
Hallelujah.
Panda hapa. Asante mama. Haya.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante sana. Chukueni kipaza sauti. Karibuni.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kala hana mwenga re kama nyakigiriama. Kala hana jirani yari anamanya kinani kigiriama andamwambira sho ndisho nene.
Hai.
Amen.
Alikwe Jesu.
Amina.
Namshukuru Mulungu azanirinda isiku ya rero nikikala ni muzima tadzema ha. Alikwe Jesu. Baba wafa kashogere haha. Mama akifa kashogere haha. Lakini neema ya Mulungu izanihendesha miza joga ha.
Pigie Yesu makofi mazuri. Amen.
Hallelujah.
Lakini si rahisi. Ngoja nikwambire. Kufikira sai kala se Mulungu ngara kahubiri haha yuyu.
Hai.
Kala se Mulungu hakeye ngara kahubiri. Manake kahi ya vituko azishokala najo hangu achere mutite taza kala mbomu. Sidani kala yuyu angekala na hubiri. Manake wakuzafikira hatu hakukala mimi zanamu akumalaga. Na wara ni serious sikukala ti wara na bahatisha. Were si bahatisha. Na wara namu bahani malage kuriko akalianda nisumbua.
Amen.
Alikwe Jesu.
Amen.
Na shumu mara ya kwanza namgizira stili waya.
Hai.
Lakini karifere. Ya haho kaheri aria kama dawa ya mugomba ukale nalaga ni hani. Nikiuya haho nikimwangizira dawa ya mugomba. Lakini karifere. Nirio kala zamugizira dawa ya mugomba richani kwambire na kafere ya bidinende burugani. Kuna mtu mia mumwenga kuko uyombo na kwenda nichenda suhamburuga kwa ajili ya kwakwe yuyu.
Amen.
Lakini nilihofika kuko rosuhamburuga ikangwa vituko zhosina tengezazho ni mizimu. Nami nikiamba kala ni mizimu inda mutu wako kuzimu. Alikwe Jesu.
Amen.
Na uya haho kaheri niakuza hana mtumia mumwenga nehi wakahindi haho nikiza gula dawa ya kunguni. Ariana manya dawa kunguni inalagani ino kalagani hani. Kwa kuchaje mtu fakari. Alikwe Jesu. Lakini ngoja nikwambire nakuza nikizagula yo dawa ya kunguni, lakini nakwenda gula samaki nikiangiza nazi chochoto. Nikimanya rero iye lazima bunda nokuza sikira kwa kwako. Alikwe Jesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini ngoja nikwambire Mulungu ni mubomu na ni muzo na were wamba kukala yaza hubiri ha.
Hallelujah.
Amen.
Iyo siku iyo nahala iyo dawa nikimwangizira. Lakini kabila sizangwe kuvugula kumwangizira hambo la sauti ya mtu mulume. Sauti iyo yambole ikiambo kala iyo simalage menake ni kiumbe nilicho kisagula.
Amen.
Nikiamba ho niro mizimu eh.
Na uya haho kaheri nikivugula kamare ta nikingiza kamare. Nasikira vivo sauti nikihala nikifitsa wala hana rijogolo homu hana rijongo homu zini ha. Nikihala nikisusumbika ho nikiamba labuda hana jirani yangu ariyanehiwa Dickson Maiza. Nikiamba labuda niye ndariye kwamba nanihendero vituko vishi. Nakwenda paka haho hamuzee Dickson Maiza nenda fika haho tanaria wari na muchewe. Nikiamba kale yari anaria wari na muchewe ndazembola kuko akaza na mimi. No mizimu na mirero ndo marigisi. Alikwe Jesu.
Amina.
Kwanza hiyo siku nakuzahala hiyo dawa na nikimwangizira. Kwanza kisha akiria tototo sasa kimarigisi. Alafu nichenda hala kikoi sandukuni nikimumbozera zifinikire. Nikimupelia kifafa tototo.
Kabisa toto.
Alikwe Jesu.
Amen.
Lakini ngoja nikwambire karifere rihoho. Haleluya.
Amen.
Lakini sikizani kwambire. Kuriho cha ni siku ya Jumapili, siku hiyo yakala ni siku ya Jumamosi. Lakini kuriho cha Jumapili wala kilamuka kinamba mama mimi zalo handoso. Lakini hiyo ndoso yo simaya kale nama ni shanoni. Nikimwamba na mbira. Anamba ni zalo hana narisa magonzi manji. Alafu na vigonzi vitite na gamara kahikahi. Nikimwamba sina jibu la kukupa. Kalole mtu akupe jibu. Alikwe Jesu.
Amina.
Manake yore kasigira lakini hawore nikimoda. Alikwe Jesu.
Amen.
Kwanza wauka yo Jumapili hiyo akimutu wa iye jirani wangu ariye ni Dickson Maiza. Akimwamba minorero na henza nende kanisani akiangwa hini. Kwanza makipakiana iye muchewe haya makiza kanisani rirora mzee Mwangala ha. Kwanza wakuza riho kuzafika haho kizavoyerwa akitala mwenye goma shakage tagi marigiza akigwirana naye Pastor Mwangala. Lakini baada ya haho mumo kanisani kahadire here muda sana achambola. Ariho kuza kinamba mimi nambala nibadilishe nikimwamba hana badilishwa ni nona namba hana male badilishero kanisa. Lakini ngoja nikwambire Bishop Mwangala ariho hala hatua ya kumvoyera yuyu namba Bishop ndiye mukombola mwanangu. Na ninambo kala hatu hoho ariho Bishop Mwangala Mulungu amuhase. Lakini ririri hohongere na rimarigisi. Alikwe Jesu.
Amen.
Lakini ninashukuru Mulungu kwa sababu Wazihenda kukala kasikira mina mikizihenda na kwanza ndibisisikira zaidi tengwenyane.
Amen. Amen.
Lakini fikara kufikira sai nizapanda haha kwa kumheshimu Mulungu.
Amen. Amen.
Mino kwa mazina gangu ndaihiwa Zawadi wakazungu wa maita. Lakini kuku na mazina mahahu lakini goma iriga tuhehewa.
Amen, amen, amen.
Lakini zina rangu ndaihiwa Zawadi wakazungu wa maita ni mama wa hoho afungahe. Ni mwanangu wane yuyu.
Amen.
Amen.
Wa kwanza ninaye ho muzini, wahiri anahudhuria zo ofisi za anajeshi. Wahahu iye naye vyo vijo.
Amen.
Wanende yuyu.
Pigie Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Asante sana.
Kwa visho kino na vivu na nona hereze hereze lakini namba kimoda ndimi.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Gago na Mungu amuhasi.
Amen, amen. Asante sana mamangu, napenda sana. Mungu akubariki sana. Huyo ndio mamangu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi nilichaguliwa tangu tumboni mwa mama.
Hallelujah.
Nakumbuka vizuri nilipovuta bangi kisawasawa. Mimi nilikwambia nalivuta peke yangu. Nyinyi mnalivuta mkiwa na watu sijui watano nini, mnagawanyana gawanyana, hakuna stimu zozote mnazopata. Nalivuta peke yangu. Sasa nikawa ninalivuta vizuri, nalivuta, nikitoka hapo naenda nyumbani. Siku moja wakawa hawajaniwekea sima. Wakawa hawajaniwekea sima, nikachukua kichupa cha petroli, nikadunga ndugu zangu wote hapo ndani ya nyumba ya room, nikamwagilia. Bila nataka kuwasha hivi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Alikuwa na haki aniue. Amen. Yale mambo ambayo niliyapitisha ni makubwa. Akaongea ndakuirika kabete we, ndakuirika kabete we. Goma neno tasimanya gazimazi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Kulikuwa kuna kiswimming pale cha mabata pale, kumbe bangi linachizisha kweli. Fika pale swimming ya mabata pale, mabata kuoga au kunywa maji pale. Sasa nimevuta bangi kufika pale, nikaona hii ni kama swimming pool hapa, si Pirates hapa. Nikatoa nguo shati, naona niko Pirates.
Hallelujah.
Nikatoa na vesti, nikavua na suti. Nikaona hapa kwa sababu niko peke yangu sionekani na mtu, wacha nitoe hata hiyo ya ndani. Nikatoa na ya ndani. Nikaruka. Nikagongwa bangi likatoka. Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie jirani Yesu anaokoa.
Yesu anao.
Yesu anaokoa.
Mwambie jirani Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Yesu.
Hakuna mwanaume mbele za Yesu.
Hakuna mwanaume mbele za
Hata hivyo unavyojiona mimi ninaongea hapa ni kama hutaki kusikia, ni kana kwamba unaziba masikio. Hakuna mwanaume mbele za Yesu. Kuna mtu alikuwa mjanja sana, alikuwa anaitwa Paulo. Alikuwa anapenda kuua watu. Watu wa Mungu wakifika hapa wanaabudu, anaingia hapo ndani anawakata vichwa. Anawakata vichwa. Siku moja masaa ya saa 9 alipokuwa anaenda zake njiani kwenda kuendelea kumaliza wengine, sauti ikasema kutoka juu, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, ni nani wewe Bwana? Akapigwa upofu. Siku tatu tu akaokoka. Siku tatu tu, muuaji for 3 days. Hakuna mlevi hapa ambaye anashindwa kubadilika.
Hallelujah.
Hakuna mganga ambaye anashindwa kubadilika.
Amen.
Na hakuna mchawi ambaye anashindwa kubadilika.
Amen.
Na kama mchawi hatabadilika anakufa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nakwambia sitaki mtatizike. Amen. Nataka yani nikimaliza kuhubiri hivi alafu wao wachawi wazikane huko. Na wewe uwe huru na safi kabisa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Ni kwa Yesu yuna na manjini gaga unugaga hasi.
Amina. Asena hindeni kwa Yesu zima siwa kubambanya. Hinde kwa Yesu zima siwa. Asenangu hindeni kwa Yesu zima siwa kubambanya.
Iwakubambanya. Kwa Yesu zima si wakubambanya.
Senangu hindeni kwa Yesu. Mpishe yule keyboardist mwingine hapo. Mpishe yule mwingine. Hezekia yuko wapi? Amen, amen, amen. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mulungu.
Nijeri.
Mulungu ni mudzo.
Ndio.
Amen.
Andadharau Mulungu he. Kazaona.
Nijeri.
Bwana alikwe.
Amina sana.
Jina langu mino he. Naifwa Loisi Karisa.
Loisi wa Karisa.
Ndakoka virero.
Ndio.
Ah, nashukuru ga.
Ehe.
Wakuza haha rero ni haho.
Ehe.
Bewere nasikira chunu.
Chunu.
Na ndani.
Ndani.
Na ukana uzima kula haho.
Amina, shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Namala nimbe kadzira kidogo mwanangu.
Haya, imba kadzira mama vichache tu.
Tsagula wewe tsagula. Tsagula ngirani mwenga tsagula.
Hezekia yuko wapi? Ameenda wapi?
Tsagula ngirani mbenge kanda yosimane tsagula. Uwawe tsagule. Tsagule mwanangu tsagula mwenye. Tsagula ngirani mbiri tsagula.
Chakula, chakula,
Tsagula ngirani mwenge yenda.
Tagula.
chakula,
Tsagula uwawe tsagule. Tsagule mwanangu tsagula mwenye tsagula.
Ule. Tagula, tagula, tagula.
Tsagula ngirani mbiri tsagula.
kula, chakula,
Tsagula ngirani mwenge yenda.
chakula.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana alikwe.
Amina sana.
Ninamshukuru Mulungu.
Nijeri.
Pera hukadharau Mulungu.
Ehe.
Mimi naokoka.
Kabisa.
Benakoka ni chere.
Nijeri.
Hata zakala mtu mzima. Namshukuru Bwana.
Ehe.
Ni mzima.
Ndio.
Ni mzima.
Kabisa.
Hata nyumba yangu.
Ehe.
Alafu hera nyumba yangu.
Amen.
Na boma langu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mulungu.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Songe hapo.
Bwana Yesu alikwe.
Amina sana.
Bwana asifiwe.
Amen sana.
Na wasalimu nyote.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Kabisa.
Nilikuja juzi, jana na leo.
Ndio. Jana. Kabisa.
Amen.
Nilikuja juzi nikalala hapa.
Ndio.
Na nilipotoka mahala hapa nikarudi nyumbani.
Ehe.
Na nilipofika hapa nyumbani, nikasikia nilete ujumbe hapa.
Yeah.
Amen.
Wa kuuliza ule ujumbe. Na jana ni usiku nani? Ujumbe ni kwamba Yesu ndiye yeye jana na leo na hata milele.
Amina.
Amen.
Habadiliki.
Kabisa.
Nawaambia hivi, nilikuwa nataka kuuliza, kwani huyu mchungaji wenu ndiye mwenye hapa?
Ndio. Ehe. Ehe.
Nilisema unajua wewe wakati wa yule Kenyatta anaangusha ile bendera ya Mwingereza, unajua hiyo siku?
Eh. Ehe.
Nilikuwa niniulize hivyo, ni nani aliyesikia wakati ule wale jinsi walivyokuwa wameangusha bendera la yule Mwingereza, walikuwa na furaha gani pale siku ile?
Furaha nyingi sana.
Mwingine?
Kabisa.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Mimi nilisikia wale wa Kikuyu wakati walipokuwa wameangusha ile bendera la yule mzungu, walikuwa na furaha zaidi.
Ndio. Kabisa.
Hata wakasema ya kwamba Kenyatta ndiye baba yao.
Ndio.
Ama wamesema Kenyatta ndiye baba yetu.
Ndio.
Mungu amulinde Kenyatta usiku na mchana. Nimesikia mimi hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amefanyiwa, walipata uhuru kwa sababu amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wakina baba walikuwa wakifungwa mnyororo, hizi nyororo zilikuwa zikifungwa kwa mikono mpaka huko wanaenda hawalali manyumbani kwa sababu ya Mwingereza. Lakini wakati walipokuwa wamepata uhuru wakawa na furaha zaidi Kwa hivyo nasema ya kwamba sisi Yesu alikuja kutukomboa Bendera ya shetani alikuja akaangusha na Bwana Yesu.
kabisa. kabisa. Amen.
Sasa mtufurahie Yesu.
Yes.
Maana Yesu ndiye ambaye ameangusha bendera ya shetani.
Yes.
Kwa hivyo tumchezee Mungu.
Amina.
Tumfanyie Mungu.
Yes.
Maana ni yeye ndiye aliyetuumba.
Yes.
Akasema natuumba kwa mfano wake yeye.
Amina.
Hivi tulivyo ndio mfano wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo tumchezee Mungu, tumwamini Mungu.
Amina.
Yule Maana yeye ndiye ambaye ametuumba kwa mfano wake.
Amen. Yes. Ndio.
Dunia pia ni yake.
Yes.
Si yako.
Ndio.
Una chako chochote wewe.
Yes.
Usijiringie kwamba una chako. Una chako.
Kabisa.
Yote ni vya Mungu.
Ndio.
Mheshimu Mungu, muogope Mungu.
Yes.
Usikilize Mungu.
Ndio.
Yale anakuambia.
Amen.
Fanye. Na wakati wa mwisho utaenda ukafurahi pamoja naye.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Shangilia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamanini, tumepata.
Ndio.
Yesu peke yake.
Yeah.
Tumepata.
Yes.
Amekuja kutuokoa.
Ndio.
Amekuja Watu wa Mungu mumepata
ufalme wenu,
watamiliki,
tutamiliki kwa milele, milele hata milele.
Watu wa Mungu tumepata
ufalme wetu, tutamiliki, tutamiliki kwa milele, milele hata milele. Oh! Milele. Amen.
Pata ufalme.
Yeah.
Yesu alikuja akaangusha bendera ya shetani.
Amina.
Yesu peke yake.
Amina.
Tutaishi naye milele.
Haya.
Nyote.
Amina.
Twendeni kwa Yesu.
Haya.
Watoto, twendeni kwa Yesu. Yesu ndiye njia na uzima.
Amen.
Kweli na kila kitu ni vya Mungu. Mupende Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote waende kwa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu mimi.
Kabisa.
Najua Mungu ndiye aliyeniumba.
Ndio.
Na niko hapa. Mwaka jana ilikuwa nini niondoke hapa duniani, lakini nikasema sitaondoka.
Kabisa.
Maana bado ningali na kazi ya Mungu nifanye.
Haya.
Nikasema sitaogopa.
Haya, Haya.
Na watu mahali gani? Lakini nitaendelea kumtangaza Mungu.
Kesho utakuja shuhudia tena mama.
Ndiye yeye.
Amen.
Kwa hivyo
Machero, machero mama, machero, machero, machero.
Nilikuwa mlu.
Amina, amina.
Majina naitwa Margaret.
Anaitwa Margaret wa Yesu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Yaani huyu mama anaitwa Margaret wa Yesu.
Hallelujah.
Amen. Wewe unaitwa Margaret Kahindi. Ah. Amen. Margaret wa Yesu. Wajua kama umeokoka na Yesu yuko ndani. Yaani ukiongea husikii kutosheka.
Hallelujah.